Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha sana wazazi, ndugu na jamaa na marafiki wa mashemasi wetu hawa wanne watakaopewa daraja la upadre katika misa hii. Karibuni sana. Napenda pia kuwakaribisha waamini wote, watawa na sote tuliopo hapa katika kuwaombea hawa mashemasi watakaopewa upadre leo ili waweze kuwa mapadre wema na watakatifu. Katika somo la kwanza tumesikia habari za wito wa Yeremia kuwa nabii, na katika Injili tumesikia jinsi Yesu alivyowachagua wafuasi wake wanne wa kwanza. Na Injili hii imekuwa nzuri sana. Yesu anachagua wafuasi wanne na leo tunapata mashemasi wanne ambao Yesu mwenyewe amewaita kuwa mapadre. Sifa za mfuasi tumezisikia kutoka kwenye somo la pili. Somo la pili limetoa sifa za mfuasi wa Kristo. Zipo au zimetajwa sifa nyingi katika somo hili la pili, lakini mimi napenda kuzielezea sifa kuu tatu za mfuasi wa Kristo au sifa za kuhani au padre. Sifa kuu hizo tatu ninazopenda kuzifafanua ni imani, upendo na uvumilivu, ambavyo vyote vimeonyeshwa katika somo la pili. Kuhusu imani, Mtume Paulo anasema imani ni kuwa na uthabiti katika vitu tunavyovitumainia na hakika ya mambo yasiyoonekana. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Askofu Fulton Sheen katika tafakari za kila siku alisema kuwa imani sio utashi wa kuamini vitu kinyume na hoja. Imani ni kuupokea ukweli wenye mamlaka na ufunuo wa Mungu kama unavyoonyeshwa katika kanisa na katika maandiko matakatifu. Mungu pekee ndiye chanzo cha imani kwa waamini. Fulton Sheen anaendelea kusema kuwa imani ni kushiriki maisha ya kimungu. Kukubali kuamini hakutokani na kuuona ukweli kama ulivyo, bali katika maono yanayofunuliwa na ukweli ambao tunaujua ya kwamba Mungu hadanganyi wala hadanganyiki. Nuhu, Abraham na Musa ni baadhi ya watu walioonesha imani kubwa kwa Mungu. Walikuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Nuhu alionya kuhusu mambo yasiyoonekana bado, akajenga safina kwa ajili ya kuinusuru familia yake. Waebrania sura ya 11 mstari wa 7. Kwa njia ya imani Abrahamu alipojaribiwa alimtoa Isaka sadaka. Alikuwa tayari kumtoa mwanaye wa pekee, ingawa alikuwa amezipokea ahadi za kuambiwa katika Isaka utapata uzao. Waebrania sura 11 mstari wa 17 hadi wa 18. Ibrahimu alishinda jaribio hilo. Musa naye kwa nguvu ya imani, Musa alitoka Misri asiogope hasira ya mfalme. Alithibitika kana kwamba anamuona yeye asiyeonekana. Waebrania sura 11 mstari wa 27. Kwa tunaona Nuhu, Abraham na Musa ni baadhi ya watu ambao wameonesha imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu mstaafu marehemu Benedikto wa 16 katika kitabu chake kinachoitwa Learning to Believe alisema kwamba safari ya imani ina hatua nyingi, lakini cha muhimu ni kwamba chaguo la kuamini kwa hiari na kwa kujua liongoze kutambua uwepo wa Mungu ambaye tunamtumainia kadiri tunavyoendelea na safari yetu katika maisha kwa njia mpya. Uwepo huu unatafsiriwa katika kukutana na Mungu binafsi kwa njia ya Yesu Kristo. Uhusiano huo haubaki kuwa binafsi tu, bali katika maisha ya jumuiya ya kanisa, ambapo familia ya waamini inashirikishana ukarimu na furaha ya imani wanayoiungama. Ndio kazi ya mapadre na ndio sifa kuu ya mapadre, kuwa na imani. Waamini wanashirikishwa ukarimu na furaha ya imani wanayoungama kwa njia ya padre. Mtazamo binafsi na mtazamo wa kijumuiya havitengani. Imani ya Kikristo inapumua vizuri kiasi kwamba utambuzi huu unakuwepo na kusitawi kama zawadi na tendo la neema linaloundwa na kuongozwa na Roho wa Bwana. Hili ndilo lengo tunalolifikia kwa kujifunza kuamini, yaani imani yetu iweze kuzaa matunda katika jamii tunayoishi. Sifa kuu nyingine ambayo tumeisikia kutoka somo la pili ni upendo. Mfuasi wa Kristo awe na upendo. Scott Peck katika kitabu chake kinachoitwa The Road Less Traveled, njia ambayo imetumika mara chache, ametoa maana nzuri sana ya upendo. Anasema kuwa upendo ni kujitoa bila kujibakiza kwa maendeleo kamili ya msingi kwa mwingine. Ukimpenda mtu mwingine kikamilifu, utapenda kuona kwamba huyo mtu anafanikiwa, na wewe utakuwa tayari kumsaidia bila masharti ili afike malengo yake yanayokubalika na yenye kuleta furaha kwake na kwa jamii kwa ujumla. Brian Tracy katika kitabu chake Maximum Achievement ukurasa wa 292 anasema pia kwamba maana ya upendo ni uamuzi wa kujituma. Upendo ni uamuzi wa kujituma. Kuwapenda watu wote ni kumtendea kila mtu yule yatakayomfanya akuwe kiutu na awe na furaha. Upendo ni utimilifu wa sheria. Mtume Paulo katika barua yake kwa Warumi sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema kila kitu kinategemea upendo.
Unakuwa na amani moyoni sababu ya kujipenda mwenyewe na kuwapenda wengine. Unakuwa na afya na nguvu ulivyo navyo vinategemea sana jinsi unavyojipenda na jinsi unavyojikubali na kuwapenda wengine. Uhusiano mzuri ulio nao na watu wengine hutegemea jinsi unavyowapenda wengine au wao wanavyokupenda wewe. Mafanikio yako na uwezo wako kifedha na kimaendeleo mengine yanategemea sana na upendo ulio nao kwa watu au watu wanavyokupenda wewe. Hivyo kila kitu maishani hutegemea sana upendo. Sifa za upendo wa kweli ni kuvumilia magumu na kuwavumilia wengine. Kufadhili au kuwa mkarimu kwa wengine ni sifa ya upendo wa kweli. Kuondoa majivuno na kuwa mnyenyekevu ni ishara ya upendo wa kweli, kama tunavyoonyeshwa katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 4. Heshima na adabu kwa wakubwa na wadogo ni jambo la kiungwana na ni jambo la upendo. Kujali mahitaji na mambo ya wengine ni ishara wazi ya upendo wa kweli. Kuondoa hasira na kusamehe kunaleta amani na upendo kwa jirani. Ukweli na uwazi ni ishara ya upendo wa kweli na huondoa udhalimu. Sura ya kwanza kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 6 na wa 5. Upendo ni kifungo cha ukamilifu. Upendo huondoa hofu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika upendo. Kumbe hizo ndio sifa za upendo wa kweli ambao tunawaomba mashemasi ambao mtakuwa mapadre leo muweze kuwa na upendo wa kweli kwa watu mtakaowatumikia. Lakini na waamini kwa ujumla tufuate sifa hizo za kuwa na upendo wa kweli, ndipo tunaweza kuwa na furaha na amani katika maisha. Na sifa kuu ya tatu ambayo imeonyeshwa katika somo la pili ni uvumilivu. Na uvumilivu kwa sababu kutakuwa na magumu. Ndugu zangu mnaopewa upadre leo, msifikiri kwamba sasa ndio mwisho wa mateso. Mjue kwamba leo ndio itakuwa ni mwanzo wa mateso, na bila uvumilivu hamtakula mbivu. Uvumilivu ni fadhila au hali ya kukabiliana na mateso au uchungu au magumu bila kukata tamaa. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Uvumilivu ni hali ya kubaki kuwa mwaminifu hata katika misukosuko au machafuko mbalimbali ya maisha. Ni hali ya kuwa na utulivu wakati wa mateso. Kumtumainia Mungu humsaidia mtu kukabiliana na magumu. Kwa nini tuwe wavumilivu? Kuna methali ya Kiswahili inasema kuwa mvumilivu hula mbivu. Hiyo ndio sababu ya kuwa wavumilivu, kwa sababu tusipokuwa wavumilivu hatutakula mbivu. Na wahenga walisema mchumia juani hulia kivulini.
Methali hizo huonesha kuwa uvumilivu huleta baraka katika maisha. Mwinjili Mathayo naye anasema watu wote watawachukieni ninyi, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Mathayo sura ya 10 mstari wa 22. Kwa uvumilivu wenu mtayaokoa maisha yenu. Moja ya sifa za upendo ni uvumilivu. Vile vile moja ya siri za mafanikio ni uvumilivu. Michelle Obama, mke wa Rais Obama, aliwahi kusema kuwa hakuna njia ya mkato kwa kupata mafanikio. Ukitumia njia ya mkato kwa ajili ya kupata mafanikio, hata kama haya mafanikio utayapata, hayatadumu. Namna ya kuwa mvumilivu, kwanza kabisa ni kuwa na subira na kuacha papara au hamaki. Watu wengine wanapapara au wanahamaki wanapokutana na changamoto au magumu. Ukiwa na papara au kuhamaki, utahangaika sana. Wahenga walisema kuwa subira huvuta heri. Subira huvuta heri. Maana yake mtu mwenye subira atapata matokeo mazuri. Pia ni ujasiri. Ukiwa jasiri utavumilia ili kukabiliana na hali ngumu iliyo mbele yako. Hali hiyo ndiyo inayokufanya kuwa mkomavu na shupavu, ambako hukupeleka kwenye kupata ukamilifu kama Mtume Yakobo anavyotuambia. Muwe na hakika kwamba uvumilivu wenu utawategemeza mpaka mwisho, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa chochote. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4. Uvumilivu huleta ushindi dhidi ya majaribu. Mtume Paulo anasema majaribu mliyokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapeni nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura 10 mstari wa 13. Tena uvumilivu ni kuwa na imani thabiti, kama Mtume Petro asemavyo, na kuwathibitisha na kuwa na nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Tabia nyingine za uvumilivu ni kuwa mtulivu, kuwa mpole na kuwa msikivu, yaani kusikiliza kwa makini ili kupata ujumbe ulio sahihi. Mashemasi utakaopewa upadre leo, muwe wavumilivu, muwe watulivu, muwe wanyenyekevu, muwe wapole. Upole sio ujinga. Upole unaoendana na busara ndani yake. Muwe wasikivu, muwasikilize watu na mtatue changamoto zao za kiroho na hata za kimwili wakati mwingine. Baadhi ya madhara ya kukosa uvumilivu ni kutafuta mali, kutafuta fedha, kutafuta utajiri kwa njia za mkato zisizo halali. Hayo tunawaombea yasiwapate. Kutafuta mali, kutafuta fedha na utajiri kwa njia zisizo za halali, hayo tunawaombea balaa hiyo isiwakute. Kukosa uvumilivu unaweza kusababisha mfadhaiko na msongo wa mawazo. Kushindwa kuvumilia huweza kufanya mtu ashindwe kuishi kulingana na malengo yake.
Mwisho, nawasihi sana tuwe na tujifunze kuwa wavumilivu, kwani uvumilivu ni tunu yenye thamani kubwa kwa maisha ya binadamu na hujenga tabia njema. Tukumbuke maneno ya wahenga kuwa subira huvuta heri, mvumilivu hula mbivu, na mchumia juani hulia kivulini. Hayo ndiyo tunayowaombea mashemasi wetu mtakaopewa upadre leo, muweze kuwa na imani thabiti, muweze kuwa na upendo wa kweli usio na masharti, muweze kuwa wavumilivu, ndipo mtaweza kuwatumikia waamini kwa uaminifu na uadilifu. Tumsifu Yesu Kristo.